Bana.
Toa sauti.
Bana.
Sio unaongea ongea, toa sauti. Wewe si bingwa kuongea na panchi wewe. Panchi imeenda wapi?
Apache.
Toa sauti.
Sasa fulana naipata wapi GB?
Wewe vipi? Wewe si ulikuwa unapenda penda la? La ndo hizo sasa. Wewe si ulikuwa unataka la? La ndo hizo. Au nikubariki sasa hivi? Tayari nyekundu hii. Tukurudishe. Unarudi nyumbani?
Mbariki vizuri.
Ah, mimi siwezi kurudi.
Urudi huku, rudi nyumbani kumenoga huku.
Siwezi kurudi lakini maumivu.
Bana GB, unavyoona Yanga leo ilikuwaje leo? Maki waliita.
Huyu nimekaa naye kanipigia simu mwenyewe huyu.
Kumbe. Mwenyewe.
Eh bwana, njoo tuangalie mpira leo huku uone Mbeya City anavyopigwa sita. Nikamwambia wewe hujui historia ya mechi ya Yanga na Mbeya City. Miaka miwili nyuma nyinyi mlikuwa kila siku mnapata sare. Sare ya mwisho ni 1-1 mpaka mkaenda kwa mama. Mwaka wa mwisho mkwenda kwa mama nyinyi mkawa mnataka oh marefa tutawaua sio mnafanya nini? Na wale wale Mbeya City. Wewe ni mtoto mdogo kwenye historia za mpira usijui. Nilikwambia Mbeya City sio timu ya kawaida.
Sasa kwani lazima Yanga kila mechi anashinda bwana, ndio mpira ulivyo.
Sasa nini? Sasa hivi unamtetea kocha.
Tumekubali. Tumekubali matokeo. Ah, kocha sasa ana shida gani?
Kocha ana shida gani?
Tumetengeneza nafasi nyingi hatuja.
Wewe unaweza ukafanya sabu mtoe Max umuingize Kouma. Kocha kuna kocha mle.
Tatizo sio hilo bwana, tatizo ni kwamba mpira umeamua tu. Yaani sio kwamba si uko uma si nani nani wala nini.
Maskitambi kinaanza kupotea mdogo mdogo. Bado kitapotea lazima hicho.
Anatia huruma. Lakini GB wewe mtu wa boli, lakini kiufundi leo unadhani Yanga leo kama amecheza vizuri sana. Shida ilikuwa wapi?
Shida iko kwa mwalimu wao. Umeelewa? Kiwanja cha Sokoine ni kigumu. Kuna aina ya viwanja na kuna aina ya wachezaji watakuwa uwatumie.
Nabii unasikiliza hayo madini?
Umeelewa?
Ah, mimi naona kama anapiga kelele tu, mimi sielewi chochote.
Umeelewa? Ile mechi ilikuwa inawahitaji wenyewe wenye ligi yao, kina Mudasili walitakiwa wacheze. Dube angeanza. Lakini wao wanachezesha watu ambao wametoka kucheza katika viwanja vizuri, viwanja bora. Kwa mfano Nduboli katoka kucheza South Africa. Viwanja vya South Africa hakuna asiyejua kwamba pichi za South Africa ni pichi bora barani Afrika. Umeelewa? Nchi ambayo isha hosti, umeelewa, 2010 kombe la dunia. Kwa hiyo viwanja vyake vingi ni bora. Unamleta kiwanja cha nani cha Sokoine. Kiwanja cha Sokoine mwalimu wao ndo amebugi katika kuipanga timu. Uwezi ukamtoa Max Nzengeli unaenda kumuingiza Kouma. Kouma ambaye ametoka kucheza ligi Ulaya. Umeelewa? Katoka kucheza Ulaya, amepata majeruhi ndo anakuja anarudi wapi? Anarudi Yanga. Uwezi kucheza kiwanja cha Sokoine. Kwa hiyo pale ndipo alipoiwa timu. Na nilimwambia huyo akanibishia. Sasa kiko wapi?
Unakubaliana na GB sasa hivi kwamba kocha
Kwamba
Mimi kaka yako kwenye maongezi unabisha.
kwenye maongezi yapi sasa leo wewe una furaha?
Si nilikwambia kwamba
Kwani wewe ndio umeshinda? Umeshinda.
sabu aliyofanya imeigharimu timu, wewe ukanibishia.
Kivipi sasa matokeo kwani mpira una matokeo gani?
Kiko wapi?
Una kufungwa, kushinda na Tumekubali.
Ah, leo kumbe mnajua mpira una matokeo matatu Leo hii. Leo umekubali Sasa vipi unarudi nyumbani?
Mazingira magumu sana jamani. Siwezi kurudi nyumbani, siwezi. Fezea.
Bana, kuna ile dakika za mwisho mwishoni nadhani GB uliona kidogo alimanusura shughuli iwe pevu zaidi.
Nao wanatakiwa wamshukuru sana yule mtoto Mateo Anthony. Mateo Anthony anapocheza na Yanga huwa mara nyingi hachezi mpira. Yule mtoto bado ana mahaba. Nikampigia simu mara 50, toa huyo. Umeona alivyotoka timu ilivyobadilika.
Kumbe ulimpigia simu?
Nimempigia simu Malale, mimi si mwanangu. Alivyomtoa yule, alivyomuingiza yule mtoto, shughuli yake umefanyaje? Mayanga akaenda katikati.
Usilie sasa.
Ngoma imegonga besela ile. Umeiona besela ile? Na nyingine mumshukuru golikipa wenu yule.
Sijaona.
Amesema hajaona.
Sijaona.
Kwanza
Mimi ile dakika ya 80 tu nikawa nimeenda chooni nikawa nalia.
Ndio ngoja umwambie basi ilivyokuwepo GB.
ile acha ile nafasi ilogonga besela.
Mpe.
Kuna nafasi nyingine Diarra kapigwa kidali zile. Ile angekuwa striker wa kimataifa unaanguka kwa sababu Diarra alishamkamata yule mtoto. Mkono mmoja amemkamata jezi yule mtoto, mmoja ndo akaucheza mpira. Ile ni penalti kama angeanguka yule mtoto. Yaani mshukuru Mungu leo nyinyi.
Ah, bwana kiukweli hali ni mbaya kwa leo kwa sisi, na mimi kinachoniumiza zaidi ni kwa mfano kama ningekuwa nimesafiri nimeenda mpaka Mbeya.
GB umefurahi.
Alafu lazima afurahi kwa sababu hawana kitu cha kufurahia. Tumewafunga mara 6 mfululizo,
Ishaisha.
Yaani ndio kichaka chao kilichobaki na tutakifyeka tu.
ubingwa mara 4 nini. Ah, ndio maana yake sasa tutafanyaje sasa? Lazima
Yaani mshukuru marefa, kichaka kile tunakifyeka muda wote, ndio kichaka kilichobaki sasa hivi.
na si kesho tunawekea ubani ubani angalau nao watawafungwe hivyo hivyo.
Nani?
Na Mungu. GB unasemaje? Unasemaje kesho? Kama nataka kuwekea ubani vile.
Na Mungu kesho anachezea zaidi ya tatu. Hii ndio Simba. Kesho tunakaa kileleni afu ndo atushuke tena.
Lakini
Yaani biashara imeisha. Alafu nikwambie sasa, yule kocha yule mlomtumia katika kutunyang'anya makombe ndo amerudi anakuja kuturejeshea makombe. Unajua kwamba Nabi kashaingia Masaki tayari.
Ah, nimeona picha zake, lakini mimi sitishwi na kocha yote atakayekuja Simba.
Umeona eh?
Mfumo wa Yanga ni mzuri isipokuwa mpira una matokeo ya katili kama hivyo. Mimi binafsi nimekubali japokuwa maumivu ya kutosha kwa sababu kuchekwa chekwa hapa nimeanza na GB hapa, nikirudi nyumbani huko ndio mshike mshike. Kwa hiyo kiukweli nimeumia lakini sina namna. Nimeumia sana.
Bana, ina GB inatoa dalili gani kwenye ligi ya msimu huu?
Ligi ya msimu huu in search, mimi niliwaambia ligi ya msimu huu ni ngumu. Umeelewa eh? Na katika timu ambazo Yanga alipambana, umeelewa eh? Yanga alipambana katika kuishusha daraja ni Mbeya City, kwa sababu ndio timu ambayo ilikuwa inaisumbua sana Yanga. Sasa mwaka huu kuna baadhi ya timu zile GSM zimepungua.
Si umeelewa eh?
Unamaanisha nini?
GSM sasa hivi zishapungua. Na nilimwambia huyu Meja, nyinyi mkikutana na timu ambayo haina udhamini kifuani hapo, wabosi wenu zinawasumbua.
Na Simba ina udhamini haina?
Akawa ananibishia tangu mwaka jana. Nini? Unasemaje?
Simba ina udhamini haina?
Simba umemfunga?
Si amfunga msimu uliopita mara mbili.
Umemfunga goli lile. Lile goli. Lile goli.
Kwa leo umeshinda baba, kwa leo umeshinda.
Wewe vipi wewe? Ndio maana nawaambia nyinyi watoto wadogo kwenye mpira, historia ya mpira bado hamjaijua. Yaani mwisho wenu ni mwaka jana kuchukua hichi kikombe. Hichi vikombe vyote tunavichukua wenyewe. Nasreddine Nabi tayari ameshaingia hapa ndani ya ardhi ya Tanzania. Sasa jiulize, amekuja kufanya utalii au amekuja kufanya nini?
Kwa hiyo tutegemee kuona kuna ile gusa achia ndugu yetu Meja kwenye mechi ambazo zinakuja.
Kwenye nini? Kwenye timu yetu sisi ama?
Kwenye timu yenu.
Sasa hivi sio gusaachia.
Yani sisi tunacheza yani mfumo zigzag unaitwa zigzag.
Mfumo wenu unaitwaje sasa? Si umebadilisha? Zigzaga.
Naam.
Zigzaga inashonwa kwenye nguo hiyo.
Naam. Ndio maana yake zigzag. Kwa hiyo kiukweli bwana, leo matokeo hayajawa mazuri upande wetu, ametukatili kwa sababu ukiangalia Mbeya City ni timu ambayo imepanda daraja, lakini ndio hivyo imeamua yani matokeo hayakuwa upande wetu na tumekubali.
Yamewakatili sana.
Mimi binafsi nimekubali, japokuwa imeniumiza kwa sababu kicheko kinaanzia hapo, ukifika nyumbani huko kwenye mitandao na maswali yanakuja mengi sana kwangu mimi. Ujue Yanga anapofanya vibaya maswali yanakuja kwangu mimi, ndio maana mimi najiita shabiki wa maajabu. Yaani timu ikifanya vibaya hatafuti mwingine, atafuta mimi kulia huku. Sasa hii furaha inakuwaje? Kwa hiyo unaona hata GB leo anafurahia na anazodoa kwa sababu
Hivi mechi ya kwanza mlishinda ngapi? Ya ligi?
ya ligi tumeshinda goli na Pamba goli 3-3, tumeshinda 3.
Nafahamu. Tatu.
3. Kwa hiyo hii tumekuja tumepoteza, tuseme kama tumepoteza kwa sababu kutoa suluhu.
Na nakwambia Mavala, hawa viwanja vyote vigumu hawashindi hata mechi.
GB.
Mimi nakwambia hawashindi hata mechi moja hawa.
Kabisa. Zawe.
Yaani viwanja vyote vigumu kwa aina ya timu na mwalimu waliokuwa naye hawashindi hata mechi moja.
Kama anapiga piga basi.
Bado nakwambia yule mwalimu yule bado watampiga wenyewe hao. Yaani afadhali yule mwalimu angestuka aondoke, lakini kama akiendelea kubaki, mimi watu wa Yanga nawajua. Huyu mwenyewe jana kwanza kaikosa safari.
Roman Tom.
Mimi namsikitikia sana. Wewe unaangalia Yanga ufanye nini?
Kwa hiyo nifanye
Wewe ulienda Yanga ulitegemea kwamba na wewe utakuwa miongoni mwa ma influencer na wewe utakuwa unapanda Costa uende mikoani huko. Jana wamekuacha. Simba wangekuacha.
hawajaniacha.
Wajua huku tunakula raha tu.
Mitikasi iko. Ala ya nini bwana?
Huku raha tu.
Nyinyi mna kikundi cha upatu na cha nanili kama nanili vikoba.
Kikundi cha nini?
Sasa nyinyi mna influencer.
Wewe jana ukulalamikia wewe?
Sijalalamika.
Ukulalamikia kwamba wamekuacha. Si tumepishana nao gari yenu hapa ya influencer inaenda Mbeya. Unalalamika kwa nini wakutenge? Kwa nini wakutenge? Mimi imeniuma, waandishi.
Mimi sijatengwa bwana.
Hii mimi imeniuma. Haiwezekani wewe mshabiki kama huyu umembadilisha dini, alafu amekuja kwenye timu yenu, alafu leo unakwenda unamwacha, unaenda kubeba watu wengine wa ajabu ajabu ambao hawana nguvu ya aina yoyote. Ile ni laana, laana yako imewameng'enya. Wewe uliniambia kwamba laana yako itawameng'enya.
Bwana GB. Neno la mwisho tumwage bwana. Tumwage ndugu yako.
Mimi namwambia tu arudi nyumbani, nyumbani kumenoga.
Umwambie ndugu yako, rafiki yako huyo.
Wewe swaiba wangu ndugu yangu, usitake kukonda. Mimi najua wewe unapenda sana raha. Sasa raha kule bwana zishaisha. Sasa hivi raha zinahamia Msimbazi.
Miaka mingapi GB?
Minne tena. Yaani kama Mama Samia vile miaka 5 tena.
Mitano. Tena.
Umeelewa? Na sasa hivi tukishakaa pale biashara imeisha. Kwanza lile jangili lililokaa pale, unajua kwanza mwenyekiti wetu wa bodi sasa hivi ni jangili. Unamfahamu vizuri wewe Magoli, Crescent Magoli.
Nani? Magoli.
Sasa yule ameshakaa pale, ile biashara yenu imeisha. Umeelewa?
Yeah.
Biashara yenu yenyewe imeisha. Yaani yule mtoto wenu yule kale ka engineer akawezi kupambana na nani? Kupambana na Magoli. Hii kazi bado ndio kwanza ngoma imeanza. Hii mechi ya pili.
Kwa mmecheza mechi.
Iko wapi?
Mechi ya leo. Nyinyi mmecheza.
Sasa kumbe kacheza nani?
Asante.
Bwana GB mchukue bwana, nenda naye bwana.
Twende ndugu yangu, pole bwana.
Ndugu yako bwana.
Asante.
Pole pole. Pole swaiba wangu, pole. Shika basi nyekundu.
Unampigia asante bwana. Bwana Nabii, vipi? Wanakoma kumwanya.
Nabii analia.
Shughuli pevu. Mvute wala. Wajibi.
Pole.
Mpe pole vizuri.
Pole. Pole kijana. Wewe ulitaka raha ndo hizo.
Bwana kocha aendelee kusalia au bado tumpe muda kidogo? Maana mlianza kulalamika mfumo kocha.
Abaki tu.
Abaki.
Sababu ukiangalia,
Silie sana. Ndio mambo ya mpira hayo.
Tulia. Tulia. Hakuna maji jamani jirani.
yani ukiangalia mimi sijaona tatizo la kocha mpaka sasa hivi. Ni kwamba wakati mwingine ujue mpira una maamuzi ya kikatili sana yani.
Kwa hiyo mmefanywa ukatili na Mbeya City.
Yani maamuzi ya kikatili kwamba mpira hauna mwenyewe. Yani haijaandikwa sehemu yote kwamba lazima sisi Yanga tu tunashinda mechi zote. Yani ni game ilikuwa ngumu ndio kama hivyo ulivyoona, lakini kiukweli Mimi binafsi imeniumiza sana kwa sababu nilikuwa nategemea kwamba tutafunga pengine kwa idadi ya magoli.
Mlisema mfumo umekubali, mfumo mwingine mpya.
Kwenye mechi iliyopita mfumo ulikuwa umekubali, lakini hapo ukiangalia maana yake hatukuwa na bahati. Tumecheza vizuri, tumeshambulia mwanzo mwisho, watu wamekaa nyuma, lakini hatukuwa na bahati ya kushinda. Ndio mpira umeamua hivyo, tutafanyaje? Lakini kiukweli inaumiza sana yani.
Ni dalili gani? Hatujakuzoea Meja, leo unaongea kifupi kifupi, hatujakuzoea hii.
Ukiwa unapenda kitu alafu unapata maumivu, kwa sababu mimi kilichonifanya niondoke Simba maana yake ni maumivu, umeelewa eh? Kwa hiyo maumivu mimi siyawezi, maumivu maumivu siyawezi.
Uyawezi. Kwa hiyo unaweza kurudi tena.
Swala la kurudi siwezi kurudi, lakini kwa kifupi leo nimeumia kwa sababu ni namna ambavyo nilikuwa na matarajio yangu na kilichotokea ni maumivu, yani sijafurahishwa na matokeo kwa kifupi yani.